Lakini kuna wale mawakili ambao wanawakilisha wale ambao wameweza kutekeleza wizi wa kimabavu. Inasemekana kwamba katika siku ya leo wamekongamana kuongeza ujuzi ama wamekongamana kubadilishana mawazo katika majukumu yao ya kuwawakilisha wateja hawa.
Naam, Rashid wanasema kwamba kila mmoja ana wakili na wakili sio wakili tu. Kuna wale mawakili ambao hususan wenye wako hapa wanaowakilisha wale ambao wamefanya makosa tofauti, pia wakiwemo wale ambao wametekeleza mauaji, na wanasema kwamba kuna wale pia ambao huwa wanatekeleza mauaji haya bila kukusudia, lakini wanafika kule mahakamani wanafungwa bila kukuwa na mtu yule wa kuwasaidia katika kesi hizo, na wanaenda pengine kufungwa kifungo ambacho si halali. Wako hapa, tuzungumze nao tusikie. Kwa kifupi tu kwa manufaa ya mtazamaji, angalia kamera pale. Unaitwa nani? Kongamano hili umuhimu wake ni upi ya mawakili hawa?
Kwa jina ni Ann Munywa, mimi ni Executive Director na founder wa the Center for Legal Support and Inmate Rehabilitation. Kazi ambayo tunafanya ni kupeana free legal support kwa watu ambao hawawezi kupata quality representation pale kotini. Na pia tunaweza kuwasaidia kurehabilitate ili watakapoachiliwa pale magerezani waweze kukuwa reintegrated kwa society na wasirudi katika kufanya crime.
Leo mawakili wakiwa hapa, umuhimu wa siku hii ni upi wakiwa wanapata mafunzo haya special yanahusu nini?
Mafunzo haya especially ni kuhusu kuweza kukua justice defenders, kuweza kupigania haki bila kuangalia sura, bila kuangalia fedha ya client wako. Ni kuangalia huyu mtu ambaye ako kotini ama ako magerezani, ako na kesi ya aina gani na anaweza saidika kivipi. So tunaweza kuwaeleza ya kwamba waweze kuweka kusaidia hawa watu ambao hawawezi kupata kukuja kwa maofisi zao na pesa maybe kupata usaidizi wa wakili, but waende kuwatafuta pale magerezani na kuwasaidia na kuwapea quality legal representation.
Ukimalizia, kuna yeyote ambaye mmeona amefungwa visivyo, amepitia kesi ambayo pengine angepata wakili, angepata kifungo tofauti?
Ni wengi sana. Kuna watu wengi sana ambao wanapata kifungo ambacho si halali kwa sababu hawakuwa na wakili ambaye angeweza kuwaelekeza, kuwasaidia kukuwa na strategy mzuri ya kujidefend. Na kwa hivyo tunataka kubadilisha hiyo mkondo by kupeana training kama hii kwa mawakili wenzetu. Ndio.
Asante sana, tutazungumza nawe hapo baadaye. Ndugu yangu, mawakili nyinyi wengi watashangaa, mtu ameua, mbona muwatetee?
Yes.
Si muwache wafungwe, mnataka waue ndio mtetee?
Ndugu yangu, ningependa nikueleze kuwa haswa kuwa na wakili tu haitoshi. Kuwa na wakili ambaye anaelewa kile ambacho anafanya na kukusaidia visivyo, hiyo ndio ile njia ambayo tunataka. Usiwe tu na wakili, bali wakili ambaye anaweza kusaidia kwa vyovyote vile, kwa njia nzuri, ndiposa uweze kupata usaidizi wa kutosha. Wewe unajua vile vile katiba yetu inasema ya kuwa mtu ambaye ametenda mauaji lazima apewe wakili. Kwa hivyo ukipatiwa wakili, upatiwe wakili ambaye amehitimu kabisa, anaelewa ni nini kile ambacho anafanya. Ndio sababu tunasema hawa mawakili leo lazima wapatiwe hii masomo. Hata mimi pia lazima nipewe hii masomo. Nikirudi kumsimamia mtu vile katiba inasema, mtu ambaye amesababisha mauaji lazima akuwe na wakili. Nikuwe niko na hiyo masomo ya kutosha ili niweze kusaidia.
Tumeweza kuona mawakili wengi hawataki kusaidia Wakenya pengine kuwasimamia kesi mahakamani bila kuwapea pesa. Pengine unafikiria kuanzia leo mtajituma kuhakikisha kwamba mnawatetea wale wanyonge ambao hawajiwezi kuja katika afisi zenu, hawana fedha.
Kwa kawaida hiyo sio kweli. Kunazo program nyingi ambazo zimekuwa zikiwa zinaongozwa. Kuna judiciary ambayo imetoa programs zake za pro bono. Kunao pro bono advocates. Pia nasi pia tumesema kama kuna pro bono advocates pia nasi tunaweza endelea kusaidiana hapo. Kwa hiyo si kweli, unajua huku nje wanaweza kuwa wanasema mawakili wote wanataka pesa, lakini kuna mawakili ambao wamejitolea kufanya hizi kesi Kwa njia ya bure. Na iko hiyo committee ambayo iliweza kubunishwa, wanasema pro bono committee, ambayo ukiweza kuwasilisha makaratasi yako kama wakili, koti inakupatia hizo kesi na unaweza kufanya.
Wakili, umewahi shuhudia kitendo ambacho pengine mtu anaambiwa wewe fika mahakamani ukubali tu, ukimalizia fika kule ukubali, ukishakubali mtu anafungwa, anashangaa amefungwa, hata haelewi kifungo ni aina gani?
Mara nyingi, na ndio sababu tunasema ni vizuri Wakenya waweze kujua haki zao. Unajua wewe ukijua haki yako utajua hili kosa nikikubaliana nalo ninaweza fungwa maisha. Lakini ignorance ya yule mtu, kwa vile hajui sheria inasema nini, unapata anaenda kotini na anakubali, anasema nimekubali, kisha anafungwa maisha. Yes.
Naam, asante sana wakili. Tutakuwa tunazungumza nanyi hapo baadaye katika mkutano huu. Rashid, vile umeweza kusikia wanasema kwamba wamefika hapa kuhakikisha kwamba Wakenya ambao watapatikana na makosa haya mahakamani basi waweze kuwakilishwa vilivyo na waweze kupata haki na kifungo kilicho sawa, si kama sasa wengi ambao wamefungwa hata hawaelewi kifungo ni nini, walienda mahakamani na wakakubali kwa sababu hawakuwa na wakili wa kuwawakilisha. Tuko hapa Ange na tutakuwa tunawajuza ni nini masomo haya na mafunzo haya spesheli yatakuwa yanahusu nini. Rashid.
Shukran sana John Wanyama kwa taarifa. Nafikiri kuna haja sana ya ndugu zetu waweze kuelimishwa kuhusiana na kujua haki zao, ndio uweze kujua lipi litakufika kesho ama litamfika ndugu, jamaa, rafiki, ujue ni kitu gani cha kufuata. Asante sana John Wanyama, lakini tuelekee